MATALENT TV, habari kiganjani.
Na hizi ni Hizi News Kiganjani. Rava King.
Konde usisuke tena. Hawezi kusuka.
Wow, wahenga wanasema tapishi lilotapikwa huwa halirudi tena mdomoni, ila kwa Harmonize amesema la hasha, haitowezekana. Kwa penzi ambalo alilopata kwa Kajala, mahaba ambayo aliyopata kwa Kajala, namna gani Kajala alimnogesha katika penzi lake, Harmonize Konde Boy Jeshi aka Bakhresa amesema la hasha, haitowezekana. Katika hivi karibuni social network zote Harmonize amekuwa akiomba msamaha kwa Kajala amsamehe alipokosea. Na kama una kumbukumbu vizuri, Harmonize aliweza kumweka Kajala ndani lock up akiwa mwanae kipindi cha hakuleta naye. Kama na kumbukumbu, Harmonize na Kajala penzi lao lilinoga sana, lakini baada ya kugombana wamekuwa wakichukiana sana. Lakini hivi karibuni Harmonize amepiga goti na kuomba kwa Kajala amsamehe. Hakuna mwanadamu aliyekamilika, hakuna mwanadamu asiyokosea, anasema Kajala amsamehe. Haya mapenzi bwana. Lakini kipindi hicho hicho ambacho Harmonize analalamika asamehewe na Kajala wawe pamoja katika mahusiano yao, MacVoice, msanii kutoka kwa Next Level Music, ndani ya Next Level Music akiwa chini ya Rayvanny Vanny Boy analalamika, analia, anahitaji kuwa na ex wake Harmonize Sara. Kama unakumbuka, Sara ndio msanii ambaye ndio ex mwanamke ambaye aliyemuinua Harmonize Konde Boy kwa vitu vyake vingi, alimpiga tafu kwa mambo mengi, lakini mwisho siku wakatengana, wakabwagana. Lakini hapo hapo MacVoice anasema nihitaji kuwa na Sara. Haya mapenzi bwana. Na ametoa wimbo wake hivi karibuni wenye kwenda kwa jina la Sara. Katika ubeti wake wa pili anasema kuanzia kwenye nywele mpaka kiunoni Sara una tattoo. Alijichora kiunoni, alijichora mkononi ule fara. Kwa nini ameamua kukutesa Sara?
Paka mgongoni Sara, una tatu kiunoni Sara, amekuchora mkononi Fara, hasa kwa nini anakuumiza? Kwao analima korosho, ila ufundi wa kimichosho, alikupendea posho. Sara mitakupa moyo hadi kongosho, ana fadhila mteme, najua ulimwanga mapene, chumbani ananizidi unene, ila sio miuno sebene.
Kwa mazito. Ukitaka kufuatilia sakata hili la linavyoendelea, wewe fuatilia hapa hapa MATALENT TV YouTube. Cha kufanya bonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video yako, then like na comment yako, kwa sababu mawazo yako ni msingi sana kwetu. Katika hizi news kiganjani, na mimi Rava King Mr Migebuka atakuletea hapa hapa MATALENT TV. Ila je, wajua Diamond Platnumz Simba msanii aliyepata tuzo ya heshima nchini Tanzania? Hiyo ni baada ya usiku wa tuzo kufanyika nchini Tanzania. Diamond Platnumz Simba ndio msanii pekee aliyopata tuzo ya heshima ambayo iliyozungumzwa kwamba amefanya mambo mengi ambayo yamesababisha mziki wa Tanzania kwenda katika level za kimataifa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo ya heshima ya tatu pia inaenda kwa msanii Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Tuzo hii inatolewa kwa msanii Diamond Platnumz kwa sababu ni msanii wa muziki ambaye alileta mabadiliko katika tasnia kwa kuongeza thamani ya muziki hasa katika dhana ya sanaa ni biashara. Diamond Platnumz ameonyesha kwa vitendo arts commercialization.
MATALENT TV, habari kiganjani.